Tayari ugeni umekwisha fika katika maeneo haya, tayari kabisa ugeni umekwisha.
إنا فتحنا لك فتحا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صراط الله.
Wewe mtu wa nini? Wa media?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Allahu Akbar walillahi alhamdu.
الفاتحة.
Amin.
بسم الله.
Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Kila mmoja muone, kila mmoja atamuona.
Alhamdulillah. Kabisa. Silent kabisa.
Tuangalie visiki.
Mfano yule wa kule
Mufti mmemuona? Vigelegele kwa Mufti. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah Allah, Mufti karibu.
ingia ndani.
Allah Allah illa Allah. Allah Allah, la ilaha illa Allah.
Madarasa maana yake kuna jengo mawili.
Aha.
Nafasi nane, nafasi mbili.
Hivi mnashindwa kuelewa.
Upepo uliangusha. Upepo
Upepo uliangusha.
Na upepo mkali sana inaonekana.
Ulikula ukuta mzima kwa kweli, utawasili kidogo na.
ulipita upepo.
Sasa imejengwa kwa zege.
Jengwa vizuri. Piga lenta chini hapa.
Tofali za kuchoma.
Naam, imamu yupo. Lakini anakumbuka shehe. Ni mwanamgambo, siona zimeenea hapa.
Ndio mwanamgambo tumejieleza.
Uislamu umekamilika, una kila kitu.
Hatuwezi kukaa hivi. Lazima tujue kila kitu hapa.
Naam.
Umekamilika, una kila kitu.
Alhamdulillah.
Safi sana.
Yule mzee wa mwanzo yule nani yule? Sekondari katika wilaya yetu ya Uvinza muhimu sana. Mambo atakiwa sisi ndio tuangalie, tuwe macho zaidi hapo. Sababu ndio mambo tunayotaka sisi. Na masuala mengine yote hayana msingi na sisi. Tunataka jambo hili lifanyike. Hizi kuta zirudishiwe. Zirudishiwe kwa sababu kule ni sehemu ndogo sana ya juu. Hebu niwashiriki.
Nashangaa upepo umeanguka, upepo mkubwa sana. Zege Sheikh.
Upepo.
Lakini ile nani? Mvutano ule.
Naam.
Hayo. Mzee Kazembe kutoka Mwanza.
Rabaik.
Ili darasa la kukabidhi ili ulikarabati kurudishia ukuta huu na zile kuta nyingine zilizobakia ndogo ndogo pale.
Ndio. Ndio. Inshallah. Inshallah.
Sababu zile za kule zime nani sehemu kama kozi tano tu kuanzia hapo ilipo kwenda sita, sita sita kwenda hivi ni sehemu ndogo. 1 2 3 4 5 6.
Shekhe, kesho kutwa nitaonana na mhusika, nitafanya tathmini.
Kuanzia kwenye lenta kwenda juu na kozi sita.
Mimi siondoki hapa wiki mbili na programu zangu za semina kupitia ofisi yako huku najenga.
Sasa ndio basi.
Angalia kamili.
Sheikh wa mkoa kuhusiana na mambo ya juu haya yakoje?
Wewe
Wetu karibu ya Allah Allah, Mufti wetu karibu. Tukae chini, tumsikilize, tukae chini. Taratibu, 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 taratibu. MC, naomba vyombo visogee pale. Naomba vyombo visogee. Hebu tupitie hapa. We baba, naomba msaidie kunyanyua hii mambo. Naomba tusogee mbele. Haya, kaeni vizuri, tunahamisha. Hebu tupishe. Jamani, tunaomba mtupishe tusogeze mambo.
Nyamaze kimya, viongozi wetu watukufu wako hapa ili tuweze kusikiliza na kutuombea dua ili tuweze kuendelea na ratiba tuliyonayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunakukaribisha katika wilaya yetu hii ya Uvinza Kusini, kwani tulipokupokelea ndiyo mpaka wetu wa Uvinza Kaskazini na Uvinza Kusini, pale kwenye beria pale sisi tunapakana na magereza, jeshi la Bulombora JKT ndio tunapakana nao. Kwa hiyo sisi tupo huku na alhamdulillah. Basi inshallah, ili tusipoteze muda hapa, tumetembeza katika shule yetu, tumejionea mwenyewe harakati ambazo zinaendelea hapa, na ukiangalia wilaya yetu hii toka umetupa dhamana ya mamlaka ni mwaka mmoja na miezi kama 6 au 7. Kwa inshallah tunataraji dua zenu ili tuweze kufanya kazi ambayo mmetukabidhi, ili tusiwaangushe na tusimwangushe kiongozi wetu ambaye ni Sheikh Hassan Kiburwa. Sisi tunapata mwongozo kutoka kwake na yeye anapata mwongozo kutoka kwake. Basi kwa muda huu mfupi tusome risala hii kwa ufupi, ambayo tukimaliza risala, kwa sababu safari yetu bado inaendelea, basi kabla ya risala tumpe Sheikh mkoa aweze kusema, na baada ya hapo tutaendelea, tutatoka hapa Mwakizega tutaelekea sasa kata ya Ilagala. Basi inshallah nikaribishe Sheikh wa mkoa.
Allahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mheshimiwa Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Katibu wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Himid bin Jumaa bin Himid al-Bahri, Katibu wa Mufti na Naibu Katibu wa Baraza la Ulama. Pia hapa Mheshimiwa Mufti amefuatana na baadhi ya viongozi walioko hapa. Tunaye Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shekhe Mlewa, simama kidogo akuone.
Assalamu alaikum.
Sheikh Nasir Makulukulu, Shekhe wa mkoa wa Katavi, simama wakuone.
Assalamu alaikum.
Sheikh Naufal bin Isa, Shekhe wa mkoa wa Singida, simama wakuone.
Salamu alaikum.
Hapa tunaye afisa tawala ndani ya ofisi ya Mufti Sheikh Jumbe Bagwan.
Assalamu alaikum.
Hapa tunaye Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke.
Assalamu alaikum.
Tunaye pia Shekhe wa mkoa wa Tabora, Sheikh Mavumbi Ibrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye hapa katibu wa Singida, mkoa wa Singida, Burhani.
Assalamu alaikum.
Tunaye Sheikh Badilusa kutoka Shinyanga, amemwakilisha Shekhe wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tunaye Shekhe wa wilaya hii, Shekhe Hamisi Zaidi Nziba, mama Salam.
Assalamu alaikum.
Tunaye Shekhe wa Nkasi anamwakilisha Shekhe wa mkoa wa Rukwa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
anaitwa Darweshi. Nafahamu itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, kwa utaratibu wa kawaida kabisa, nafikiri tupokee na kusikia taarifa itakayosomwa kabla haujasema chochote, maana tutakuwa na kituo kingine mbele huko. Kwa hivyo tunakuomba uzungumze na watu hawa baada ya kuwa wamesoma hiyo risala zao, maana huwezi kuondoka katika kituo hichi bila kuweka neno. Lakini niwafahamisheni kina mama mlioko hapa na kina baba kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania pia katika ziara hii katika wilaya yenu ya Uvinza Kusini yuko na mkewe yupo kule, mnamwona mama, naomba usimame kidogo wakuone. Asante, asante, asante sana, asante sana, nimefurahi. Basi sasa, karibu usome risala.